Inamaanisha nini? There are people today you need to hear from them one word. And the kind of leprosy yenye unaugua inapata kupata suluhisho. But there are people you can hear from them. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukoma wako bado utaendelea kuwa na wewe milele. Kwa sababu wakikuona wanaona tu wewe unakufa kesho. Mamepele atikere sitala kalupa mkoka kake mane ukoma ngaiko malio iboko kole ndio unoso kwa milele. Those are the kind of words you hear from them. But if you hear from this young girl kutoka Israel mwenye alisema mtumishi wangu angekutana na mtume wa Mungu kutoka Israeli aitwaye Elisha, ukoma huu aliokuwa naye angepona. Bwana Yesu apewe sifa. Leo hii tuko katika mkutano ya vijana ambayo sijui ni ukoma gani huwa inasumbua vijana. Huenda ikawa ukoma ya Naamani si ndio ambayo imekushika leo. Ukoma imekushika leo ni tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini umekuja mahali hapa, maombi yangu ni moja kwamba utakutana na huyu msichana, huwezi, huenda ikawa si msichana, hata inaweza kuwa ni kijana, kwamba ukisikia neno moja hivi, kile kitu ambacho kimekusumbua, umeomba kwa hiyo muda yote, hata kanisani unaenda, lakini bado inakusumbua. Si Naamani alikuwa hivyo? Lakini alipopata ujumbe kutoka kwa huyo msichana, maandiko inasema ya kwamba alienda Israeli, akaambiwa enda jioshe mara saba kwa mto Yordani, na alipojiosha alipata kupona kutokana na ule ukoma. Bwana Yesu apewe sifa. Ni watu wengi leo hii wao unasikia maneno kutoka kwao, na ni maneno namna gani ambayo wewe unasikiza yamebadilisha maisha yako ama yameacha wewe kama kijana kuwa yule yule na bado yanaendeleza kukupotoza? Praise the living God. Is it not biblical? Ama haijaandikwa kwa maandiko kwamba tuchunge sana kile ambacho sisi tunasikiza ama tunajilisha nayo? Leo hii tumeamua pia kuwa kama mataifa, tukitembea unaingia kwa baraza yote ile na unajiingiza na unaona ni sawa, unasikiza maneno unayosikiza unaenda nayo kasaje. Akirache nakaini bukuyo izediporo injina nitiyo mpaka leo. But I thank God and I pray that within us there is one who will tell you kwenye keba sona mamio kijene kurke kibuyone ibekini kurke kimuno kinyele bekirko kitio kule yake kwa kana kitinga microphone ke kuruke ekiponelo lo mtu nakibeta muno kini, and God will receive all the glory. Praise the living God. The second message or the second kind of person I would like you to bring to your life is what we have learned in the book of Acts chapter 3 verse 1 to 10, when we are told that Peter and John, as usual, were going up to the temple at the time of prayer. Lakini wakapata kilema mmoja alikuwa kila siku analetwa hapo nje ili watu ambao wanajiweza wakapate kumsaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko inasema kwamba leo hii walikutana na nani? Na Petero na Yohana. Yohana wakamwambia kwamba ni vipi, kama kawaida ule mtu inasemekana alinyosha mkono akiomba pesa, lakini Yohana akamwambia dhahabu na vyote hizi za dunia sisi hatuna, lakini kile ambacho tuko nacho tutakupea. Bwana Yesu apewe sifa. Ikiendelea hapo chini inasemekana ya kwamba Peter akamwambia in verse 6, "Silver or gold I do not have, but what I have I give you. In the name of Jesus Christ of Nazareth, walk." And verse 7, taking him by the right hand, he helped him up, and instantly the man's feet and ankles become strong. Our lives are in a way that leo hii hatuambiwe maneno ambayo yanaweza kukupea suluhisho ya kitu ambacho kinakusumbua unless somebody picks you by the right hand na kukuambia simama. Iringai mamkimuno kibengini abore. Iringai mamkimuno kibengini ekurke. Iringai muno kina mamio kibengini sharing the gospel of the world as a youth. Yani iringai ji, but as this crippled man mwenye alikuwa kilema, maandiko inasema kwamba alikuwa anategemea pesa, lakini Petro akamwambia dhahabu wala shaba sisi hatuna, lakini kile kitu ambacho tuko nacho tunakupea. Ilikuwa nini? Ni nguvu za Mungu za kumtoa kwa kuwa kilema apate kusimama. Leo hii Jason kiyu simama ruko no so kanisa na rege mwalata. Praise the living God. Etete mama krongera iko possible. In short, boy kise kona edaro kurukitwa nje yet wanajiita ni vijana.
Lakini leo hii nakwambia kwamba katikati mwetu hapa Mungu anatuma Petero na Yohana kwamba leo hii tutakushika mkono tunapoanza safari hii katika hii association. Utasimama nasi, utaimba na utajua kuimba na utaimbia Mungu na mataifa yatasikia sifa za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo watu ambao unawataka, wacha tu ambao watakwambia neno. Kuna wale pia watakuja wakushike mkono, wakwambie ndugu mpendwa, inawezekana na Yesu. Simama, na unasimama. Tuimbe na tunaimba. Tupeleke neno kwa mataifa na neno litaenda kwa mataifa. Tuachane na watu ambao watasema tukae kwanza tuone wafanye ama watafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko kwa safari ambayo sote ni washiriki. Kwa hivyo inafaa tujue ni jinsi gani ambavyo tutawezana na haya mambo ambayo yaliyo mbele yetu. Jiulize kwa maisha yako, watu wepi uko nao? Ni watu wepi unasikiza neno kutoka kwao? Kwa sababu mtu wa kwanza kutushika mkono na kutuambia tuinuke ilikuwa ni Yesu Kristo. Wakati ambapo ulipokea wokovu, maandiko yanasema kwa upendo wake juu yako akakufanya tena mwana, ukatoka kwa kupotea ukapata kukombolewa na kufanya kuishi tena. Na ukisoma Yohana 10:28 anasema ya kwamba nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mikono yangu. Tayari tumeshikwa na Yesu, lakini katikati mwetu kuna kile ambacho unaona huwezi simama nalo, kimekufanya kuwa kilema. Leo hii tunakuambia kwamba tuko mahali hapa kuinuana. Ni neema ya Bwana tunayoitegemea ambayo inatupa karama tofauti. Wa kuimba wataimba, wa kuomba wataomba, wa kufunza neno watafunza, wa kunena kwa lugha watanena, na vyote ili tujenge mwili wa Kristo. Iwapo utakubali tukushike mkono by your right hand and we will walk together. Praise the living God. Simama kwa miguu yako. Nataka uende mbele za Bwana kwa dakika moja. Na waambie Bwana, huenda ikawa maneno ambayo umeyasikia hata ni kuachana na Injili. Wengine wetu maneno ambayo umeyasikia ni maybe kuachana na hii association. Praise the living God. But we are here to tell you it is not that way. We need to walk together. Wengine hata walikwambia haiwezekani, mwalitu igolwa nyumwe. Ebironore lakini enyutokonyo sadolore. That has been the language you have been hearing. But as we tell you here that by your right hand we are picking you and we are moving together. There is a direction towards which we are going and it will be well with us. I want to tell God akuconnect na watu wawili. One type of person mwenye atakwambia neno yenye ukitoka mahali ulipo unaenda mahali. Nilikuwa nasoma historia ya the richest man in Africa now, Aliko Dangote. Na historia inasema ya kwamba by 1870 T.L. Osborn alikuwa amekuja Afrika na alikuwa amekuja kupreach Nigeria. Na kwa hivyo baada ya kupreach ilifaa toka ashike ndege aende, lakini ikasemekana kwamba hakukuwa na uwezo ya T.L. Osborn kutoka Afrika kwenda ng'ambo. Aliko Dangote alikuwa kanisani. So akaona venye watu wanaulizana kwamba mtumishi wa Mungu anafaa tiketi ya kwenda. Akatoa tiketi moja yenye alikuwa nayo. Hiyo time bado alikuwa mwanabiashara. Na historia inasema ya kwamba Archbishop Benson Idahosa alikuja akamtafuta, akamuuliza, young man, ni kazi gani wewe unafanya ili upate living? Aliko Dangote akamwambia, mimi ni mwanabiashara tu, na kwa hii ambayo nimejaliwa ndio nimetoa mtumishi wa Mungu apate kwenda ng'ambo. Maandiko inasema kwamba katika hiyo clip ambayo nilikuwa na watch, Archbishop Benson Idahosa alimwambia jinsi ambavyo mito inateremuka not behind, zikianza huku zinateremuka zikienda, na jinsi ambavyo jua hutoka mahali hii ikienda mahali hii. Nataka utajiri ukuangukie kuanzia sasa mpaka leo. Maybe haikujulikana ya time hizo words zilisemwa, hatungekuwa tunasoma historia zake sasa hizi tungekuwa tunasoma, lakini sasa hizi tukiongea ni mtu ambaye is the richest in Africa and people are honoring that. Maybe today kuna mambo ambayo umesikia imebakisha wewe kuwa jinsi ambavyo ulivyo. Nataka kuombe Mungu akuconnect na watu wawili. Mmoja ni mwenye atakwambia maneno atakayokufanya upate suluhisho ya maisha yako, na mwingine ni mwenye atakutoa kwa ulemavu ambao uko na usimame kuwa mtu ambaye utatembea tena wakati ambapo ilikuwa inaaminika utatembea. Kwamba hata tunapoanza safari ya kikundi hiki utasikiza maneno mema Na mikono tutaendelea na itakuwa ni utukufu kwa Mungu. Tunapopata one worship, I want you to ask God for two types of people. Them whom you can listen from and your life gets what it has been looking for. And that man who can pick you by the right hand and it becomes well with you. Thank you, Lord, thank you, Father. Kwa mara nyingi Baba, tumesikiza maneno ambayo ilikuwa ni vijana na tumebaki kwa ukoma hata kupita viwango ambavyo Naamani alikuwa na ukoma aliyokuwa nayo. Lakini leo hii unatufunza tena katika neno lako kwamba kama jinsi yule msichana mwana Israeli alivyosema kwamba kwa sababu alikuwa amesikia ushuhuda ya mtume wako Elisha, alimkutanisha Naamani na Elisha, na ulivyomwelekeza Elisha kwamba amwambie Naamani enda jioshe mara saba, akapata kupona kutokana na ukoma. Maisha yetu leo hii imekosa ladha, tumekosa furaha hata ya kuishi, licha ya kuwa na vyote ambavyo tuko navyo, licha ya kupigana vita vingine vyote na kuvishinda kama Naamani tu, lakini hatuna mtu ambaye anatuambia hata neno moja, na tunapata kupona kutokana na ukoma, kwamba hata leo hii kama vijana inasemekana sisi ndiyo nguvu katika huduma, lakini kwa sababu ya ukoma ambayo imetupiga, kwa sababu ya ulemavu ambayo imetupiga, hata kazi hekaluni Bwana leo hii tunakosa kufanya. Wananchi dunia ni kana kwamba sisi ni special, lakini Bwana leo hii unatufunza ya kwamba tunaweza win vita vyote kule nje, lakini kuna kimoja ambacho tumeshindwa. Unatuita tena tukikuja kwako kama wanao, wewe usamehe ngome zilizoturudi nyuma na kutusaidia na kutupea nafasi hiyo tena, unatujalia kupona kutokana na ukoma na tunapata kufanya kazi yako kwa amani. Maandiko inasema ya kwamba Naamani baada ya kupona kutokana na ukoma, aliona mali yote aliyokuwa nayo yuko tena ya msaada. Aliona mali yote aliyokuwa nayo yuko tena ya msaada. Vita vyote alivyokuwa amevipigana si za msaada, kwa sababu kitu ambacho hakuwa nacho kwa muda huo wote ulimjalia na ukamjibu kutokana nayo. Wewe uliye mwingi Jehova Nisi wa uweza, ulimjalia kwa uwezo wako kupata kupona tena kutokana na ukoma. Bwana ukamsaidia hata na yule mlemavu, Jehova Nisi ulisaidia kupitia Petero na Yohana, akatoka kwa ulemavu aliyokuwa nayo. Leo hii kama vijana tumelemaa, leo hii kama vijana tumekaa, tumeshindwa kupata nafasi hiyo, lakini Baba, ninaomba ya kwamba huenda ikawa kuna groups mingi zilianza lakini zikalemaa kwa njia moja ama nyingine. Kuna vikundi kama hivi vimefungiwa, lakini tunajua Jehova Nisi, Mungu anapigana pia. Tusije.
Kuhusu hadithi ya Naamani na umri aliyokuwa nayo na cheo alichokuwa nacho. Alisumbuliwa na ukoma, lakini alipokutana na wewe kupitia mtumishi wako Elisha, ukoma haukuwa tena na yeye. Tumesoma hadithi ya yule aliyekuwa kilema, alipokutana na wewe kupitia Petero na Yohana, hakubaki tena kuwa kilema. Na tunajua kuna kusudi na lengo ambalo Bwana kwa makanisa na mashirika yote ambayo Bwana yako mahali hapa, ya wewe kutukusanya pamoja ili Bwana mwili wa Kristo ukapate kujengwa kwa njia mbalimbali. Na ninajua kwa ukoma na ulema ambao tuko nao Bwana, ndani mwetu msichana yule kutoka Israeli atapatikana na atatuambia chochote kitakachotusumbua tutapata wetu ya kukishinda, na ukoma utatutoka Bwana. Ulema wote ambao uko ndani mwetu, tunajua ndani mwetu kuna kina Petero na Yohana ambao tukikutana nao watasema tuamke na watushike mkono na tuende mbele, na tutapata kutembea. Kwamba Baba, hata kama ni kikundi hiki kitapatwa na ulema wa aina yoyote, tunajua ndani mwetu kutatokea na kina Petero na kina Yohana watakaosema mara tena tutatembea na tutatembea. Na Bwana utapata kupokelewa kwa mataifa mbalimbali ambayo utatuwezesha kufika tukishirikisha neno lako kupitia Jehovah nyimbo na vingine vingi ambavyo Bwana neema yako itatujalia. Tusaidie kama wanao ili sifa na utukufu zikurudie. Asante Bwana kwa maana unastahili sifa na heshima. Pokea zote kwa sababu zako. Kwa jina lako kuu Yesu Kristo ninaomba na kuamini.